Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Aina ya watu watatu ni watu ambao wanapokea neno kama maoni hivi. Yani, these are smart people, analyzers. Wanakuwa wana options zao, ila neno pia linakuwa limekuja kama maoni. Yani anakwambia hapa, pastor, nisipotoboa kwenye hii uliyosema, kuna kitu changu kiko pale. Hawa sasa tunawaona mstari wa 14, hawa wanaitwaje hawa? Anasema hawa ndio neno, manake hawa ni watu wa miiba. Anasema hapo kwenye hizo anguko kwenye miiba, anasema wale ni wafanyaje? Waliosikia na katika kuenenda kwao hufanyaje? Husongwa na shughuli na mali na anasa na maisha haya, wasiviishe. Wasiivishe nini? Maana yake yani anapokea sema, ha, wow, that is powerful. Alafu akiondoka neno alilokuachia ni nini? Powerful. Anaendelea kufanya mambo yake kwa njia zake, kwa mishemishe zake. Unajua neno linapokuja na lika address eneo la maisha yako, limekuja kuchange hata namna yako ya utendaji. Yaani hata namna unayofikiri limekuja kukubadilisha. Neno halijaja tu kukupa final results, limekuja kukupa na njia ya kufikia final results. Sasa hawa ndio wale wanalipokea tu hilo, wana maisha yakishaendelea wanaendelea na njia zao. Alafu neno linasema hawaivishi nini? Hawaivishi kitu. Manake nothing is mature out of them because they do not take the word as the only option. Kuna level lazima ufike neno liwe ni ndio njia pekee. Niruhusu niende ndani kidogo hapa. Nilikuwa naongea na vijana wakati fulani kwa habari ya karama, talents and gifts. Nikawa nawaambia, nikasema mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye hatari ya kutokufanikiwa ni watu wenye vipaji vingi, wanaoitwa multi-talented people. Mwakutana na wale watu wana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Wale watu mara nyingi wanakuwaga wana maneno mengi ila hawana matokeo. Kwa sababu gani? Wana options nyingi, ndio anagusa hichi anaacha, anagusa hichi anaacha. Ni watu fulani hivi wanaongea sana, wana analyze kila kitu. Ndio maana lazima ili uwe mtu ambaye una matokeo, lazima ufike mahali ujidefine wewe ni nani, unaweza kufanya kitu gani, na ni kitu gani kimoja umeumbiwa kuja kukifanya duniani. Unajua mimi na vipawa vingi na vipaji vingi. No. Hivyo vinaweza vikawa ni viwekezo vya kukuwezesha kutimiza kusudi moja. Sasa ndio hawa watu pia wa neno ambao wana options. Ukiwa na options, na kuna wale watu ambao wanafanikiwa ni wale watu ambao wanajua mimi nimepewa nafasi hii, nimekuja shule hapa na ninajua pengine hii shule ndio tobo langu pekee la kufanyaje, la kutobolea. Hao ndio tunaoitaga nasoma kama anasomea kijiji, unakumbuka wale watu? Kwa sababu anajua sina option nyingine. Yaani kuna mtu anajua kazi hii nimeipata, nikipoteza hii sina uhakika kama nitapata nyingine, kwanza maana sina vyeti. Na sasa ukilichukua neno kwenye mtazamo huo kwamba Mungu, mimi sina kingine ila tu neno lako, yale machozi nayoliaga yanatokaga kwenye perception hiyo. Kwa hiyo kitu pekee nilicho nacho ni neno, na ndio nimeamua sasa, akisema twende tunaenda, inuka tuna, maana sina option. Na kwa kadiri unavyozidi kukosa option kwenye maisha yako, ndio umesogea zaidi kwenye option inayoitwa Mungu mpaji. Shida yako wewe, una options nyingi sana. Una watu, una shangazi, una mjomba, una bibi, una nani, una kila kitu kwamba nitapiga simu. Kuna wakati lazima ufike mahali neno linapokuja ulichukue kama ndio kitu pekee na pekee ulichonacho, ya kwamba lisipotimia hili sina cha kufanya. Hapo ndio watu wanaonaga miujiza. Ninaomba katika jina la Yesu, hiyo itakuwa ni sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa watu wanne sasa, aina ya nne ni wale ambao wanapokea neno sasa kama njia pekee. Hawa wanafanikiwa hawa. Hawa ndio wale wa udongo mzuri. Anaandika mstari wa 15 pale, anasema na zile za kwenye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno, alafu ufanyaje? Hulishika, kisha huzaa Matunda. Alafu neno analolitumia kwa kuvumilia. Kwa neno sio mwazingaombwe. Unajua pia tuko kwenye kizazi ambacho kinapenda nikitabiri leo, kesho asubuhi aje aseme pastor, Mungu wako ni wa ajabu sana. Wewe nini? Kama ulivyosema jana. No, neno kuna wakati litapimwa na kipimo cha muda. Natamani ningekufundisha vingine, nikwambie naona kesho ukipokea sawa, naweza nikasema na Mungu akakupa kesho, lakini kwa mujibu wa kanuni kuna vitu vinatokea kulingana na kiwango cha mtu cha umvu. Kwa hiyo kumbe hawa waliolipokea neno ambao kwa unyoofu na wema wa mioyo yao na wamelisikia hilo neno, na jambo la pili wakafanyaje? Wakalishika. Lakini kanuni ya pili ya tatu, kinachofanya lile neno kuzaa sio kusikia tu na kushika, ila nini? Kuvumilia. Uwezo wa kuwa na kusubiri, na unavumilia huku unaendelea kuamini kile Mungu amesema. Yaani usivumilie hali yako, vumilia neno linapoelekea kwenye safari ya kutimia. Na ndio maana kuna watu bado kuna vitu havijatokea. Ndio Ayubu linasema, lakini mimi ninamjua ninaye mtumikia, ninamjua niliyemwamini. Ndio kuna vitu bado havijatokea. Kuna watu wanasema hata katika hali hii bado ninaamini ndio Daudi anasema ninaamini nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio. Ile kitu anayoitamka pale, usidhani alikuwa ni mazingira ya shangwe kwamba inua Yesu, chukua kitambaa chako, peperusha. Pale mpaka mtu anasema namna hiyo, maana yake amekaa eneo ambalo halisuggest kama anaamka kesho, halisuggest uzima, lakini kwa sababu anajua yeye ana ahadi ya Mungu ya kuwa mfalme na bado hajawa mfalme, ndio anafika mahali anasema ninaamini ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Tukiwa tunaielekea nusu ya pili ya mwaka, Bwana amenituma nikwambie ya kwamba bado lile alilolisema la kwako ni sawa kabisa, na ninaamini kwa niaba yako pamoja na wewe ya kwamba utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Katika jina la Yesu ninakutamkia na kukutabiria kwa neno la Bwana, hautakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makubwa ya Bwana kwenye maisha yako aliyokuahidia. Katika jina la Yesu, kwa neno lile lile ninatabiri tena kwenye maisha yako, adui zako hawataona machozi yako kwa jina la Yesu. Ijapokuwa unapita katika hali ya ukame, lakini neema ya Bwana itakuficha, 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 na ndiyo utapita, lakini neema itakuwa juu yako. Utapita na utatoka upande wa pili. Na ninakutangazia kwa jina la Yesu, kabla ya mwaka huu haujaisha, kama Roho Bwana alivyotamka, Kairos itakuwa sehemu yako katika watu walio na ushuhuda, na wewe utakuwa na ushuhuda kwa jina la Yesu. Kama ni wewe, sema amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu, glory. Kwa hiyo unaona sasa, kutokea kwenye hizi kweli muhimu ndio tunafika sasa wakati huu tunakuja kugundua kwamba kumbe neno likiachiliwa ni jambo moja, lakini ili litimie lazima sisi pia tuwe kwenye nafasi ya kuunganika na aliyesema. Petro alipotaka kutembea juu ya maji, Yesu kazi yake ilikuwa ni kumwambia njoo, ila kazi ya kuinuka na kwenda ilikuwa ni ya Petro. Kwa hiyo Petro asingetembea, shida sio Yesu, shida ni hatua zake. Kwa kuna mambo yasipotokea, kabla ya hujamlaumu mchungaji, hujamlaumu mhubiri, hujamlaumu Mungu, hebu jiulize, ulikaa kwenye nafasi yako? Na nafasi yako ni nini ambayo Mungu alikuwekea? Na ulikaa kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu alikuwekea? Ikiwa Mungu alikuwekea hiyo nafasi na haukukaa, then tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe kukaa kwenye nafasi yako. Na ndio maana Petro alipoambiwa njoo, akakaa kwenye nafasi yake, akakanyaga maji, yakafanyaje? Yakambeba. Yalipombeba, alipotoka kwenye nafasi yake ya kuangalia neno, akaanza kuangalia mazingira, mazingira yakafanyaje? Yakampokea. Umeona mahali wewe unakwama? Kwa sababu pastor, unajua mimi yani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 huwa kuna vitu vya ajabu vinatokea. Ikishafika mwezi wa 5 kuna roho. Sasa mwanangu, hiyo roho wakati mwingine sio roho, wakati mwingine ni ile hali ya kuchoka ndani na unaanza kuyaona mazingira. Unajua pale mwanzoni lile neno linakuwa bado jipya jipya, unaliona neno kuliko mazingira. Kwa kuna wakati mwingine tunachokiita roho huwa sio roho, ni hali ya kwenda muda mrefu bila lile neno kulitamka tena na tena. Na ndio maana Ikiwa umeamini, lazima uendelee kulisema, kukiri, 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 ikiwa ni ishara ya kukuonyesha ya kwamba unaamini kilichosema. Anasema nasi kwa kuwa tuna neno lile lile, anasema nasi kwa kuwa tuna neno lile tunaamini, na ndio maana tunafanyaje? Tunasema. Manake kumbe kulikiri lile neno ni hatua ya kuonyesha ya kwamba mtu anaamini kile ambacho amekisema. Kwa hiyo nakuombea sasa kwenye katikati hii ya mwaka tunapoenda, especially tunapoingia kwenye mwezi huu, yale mambo ambayo Mungu amesema yataanza kufufuka tena ndani yako katika jina la Yesu. Nikupe hatua tatu za muhimu zitakazokusaidia. Namna gani pastor ninauisha sasa neno la kinabii ndani yangu? Sasa kumbuka, ili neno haulifufui, halijafa, ila unaliuisha. Sasa tafsiri ya Kiingereza nimepata neno zuri zaidi, kuactivate. So unajua kuactivate, yani kitu kipo kina exist, yani you are not creating it, haukiumbi, kina exist, lakini wewe unakifanya sasa kiingie katika mwendo wake. Sasa ni jinsi gani ninali activate hili neno la unabii? Jambo la kwanza, amini usiamini, ni kusoma ama kupitia yale mambo ambayo Mungu aliwahi kusema juu yako. Na hapa ndio nakushangaa kwa nini unakuja kanisani hauna mahali pa kuandika. Sasa pastor, mimi ni mzuri katika kusikiliza. Hata Mungu alijua, ila akamwambia Habakuki andika. Ni kupitia yale ambayo Mungu amefanyaje? Alisema. Sasa mara zote Mungu anapolituma neno kwenye maisha yako na ukajua kabisa hili ni neno, ni halali yangu na ni haki yangu na limesema kwenye eneo la maisha yangu, hakikisha unapo mahali pa kukiandika kile kitu Mungu alichokisema. Ndio maana kuna wakati huwa nawaruhusu watu kuandika wakati tukiomba. Mmeniona nikifanya hivyo mara kadhaa. Nakwambia kuna kitu Roho Mtakatifu anakuongelesha, chukua, andika. Psychologically, mwanadamu ana nafasi kubwa ya kukikumbuka alichokiandika kwa zaidi ya 80% kuliko ambacho hajakiandika. Unajua nini kinachotokea unapoandika? Ufahamu wako unakwambia hivi umemaanisha. Sasa hii saikolojia ni Mungu pia ndio alifanyaje? Aliiumba. Na ndio sababu kitabu cha Habakuki pale sura ya pili ukiangalia ule mstari wa pili kabisa, baada ya Habakuki kumuomba sana Mungu, nakumbuka Habakuki alikuwa analia ili Mungu aachilie neno. Angalia, anamwambia Bwana akajibu. 1 2 3, nasemaje? Akasema ehe, iandike njozi, ehe, ili asomae apate kuisoma kama mstari unaofuata ninapenda zaidi. Mstari wa 3 anasemaje? Maana njozi hii ni bado kwa wakati ulioamriwa. Maana yake kumbe, kwa nini tunaandika? It might be in the process. Sasa ili tusichukuliwe na mazingira, kwa sababu bado wakati wake, tunaiandika ili tuendelee kuiatamia, tuendelee kuiatamia, tuendelee kuiatamia, ili kuyafufua. Sasa ndio pale tunafikaga kwenye mwezi kama huu wa sita, na asante, naomba ni tunaanza kuangalia, kwani mimi mwaka huu nilipanga kufanya nini ambacho kiliandikwa madhabahuni? Mungu alisema na mimi nini? Unakumbuka nikuonyesha? Ndio maana sisi huwa tuna laminate. Ikifika mwezi wa sita pale katikati, hata mwezi wa tatu, anza, utakuja kugundua kuna mambo yametokea na hujui kama yalitokea. Na hiyo inatokeaga mara nyingi kwa sababu sisi binadamu tunakuwa tu very vulnerable tunapotaka, lakini tukipata tunasahau. Sasa hii tu inakufanya kuwa mtu wa shukrani. Sasa kuna mtu anakuja kusema, Pastor, huu mwaka mgumu sana. Anauliza, okay, ugumu wake ni nini? Pastor, ni kuna biashara yangu nitaka kufungua. I say sijafungua. Hakuna chochote labda ambacho kimewahi kutokea. Yaani chochote, akwambia, kuna vitu tu ambavyo hata sikuvipanga pastor, yani vimetokea. Unakuja kugundua, kwa hiyo hivyo hujaviona. Ila kile ambacho hakijatokea ndio umekiona. Sasa hivyo ndio binadamu tulivyo. Sasa ili kuondoa ubinadamu na kuvaa asili ya uungu, ndio hekima ya Mungu inakwambia andika.
Asante sana kwa kufuatilia mfululizo wa mafundisho haya. Ikiwa umeguswa na neno hili na unataka kuokoka, unaweza ukasema sala hii fupi pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako na kwa neno lako. Nimejua mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji Mwokozi. Ninaomba Yesu uniokoe na nisafishe kwa damu yako. Katika jina la Yesu ninakukiri na nimeokoka. Amen. Kwa maneno hayo machache tayari umeshajiunga na familia ya Mungu na wewe ni mmoja wa warithi katika ufalme wa Mungu.
Kwa msaada zaidi unaweza ukapiga hizo namba zinazopita kwenye skrini zako, tutakupa msaada wa namna ya kuishi maisha ya wokovu. Lakini ikiwa uko Dodoma, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kanisa letu la Destiny City Church hapa Dodoma. Kanisa letu liko karibu na hospitali ya Mirembe, ukiwa naenda njia ya Iringa, ukifika sheli ya Toto, baada ya hapo utakutana na kanisa letu. Ulizia kwa Pastor Fred ama kanisa la Destiny City Church, na tutafurahi kuabudu pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tuonane wakati mwingine. Nakupenda, lakini Yesu anakupenda zaidi. Amani na neema viwe juu yako. Amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.